Karibu sana ndani ya Hot Max TV, na leo nakwenda kukuletea listi ya majina mazuri ya kumpa mwanao wa kike wa Kiislamu, au kama wewe nawe pia una jina lako, basi ni wakati wako wa kutambua nini maana ya jina lako. So fuatana nami mpaka mwisho. Ni ndani ya Hot Max TV. Jina la kwanza, Aisha. Maana yake mwenye kuishi, mwenye afya au mchangamfu. Aisha binti Abubakar alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad na mmoja wa walimu wa dini na watoa hadithi wa Kiislamu. Jina hili linaashiria maisha marefu, furaha na busara. Jina la pili, Fatma. Maana yake aliyetakasika au aliyejitenga na dhambi. Fatma Zahra binti wa Mtume Muhammad ni mfano wa mwanamke bora katika Uislamu. Jina hili linawakilisha usafi wa roho, hekima na huruma. Jina la tatu, Mariam. Maana yake mtakatifu, mwenye hekima, aliyetolewa kwa Mungu. Ni jina la Mariamu, mama wa Nabii Isa. Linahusiana na usafi wa kiroho, subira au ucha Mungu. Jina la nne, Hadija. Maana yake aliyezaliwa kabla ya wakati au wa awali. Hadija binti Khuwailid alikuwa mke wa kwanza wa Mtume Muhammad na mwanamke wa kwanza kukubali Uislamu. Jina hili linaashiria nguvu, hekima na uaminifu. Jina la tano, Zainab. Maana ya jina hili, uzuri wa mti wa hariri na mti wenye harufu nzuri. Zainabu alikuwa binti wa Mtume Muhammad. Jina hili linawakilisha tabia nzuri, huruma na hekima. Jina la sita, Hafsa. Jina hili lina maana mtoto wa simba. Hafsa binti Umar alikuwa mke wa Mtume Muhammad na muhifadhi wa Quran. Jina hili linaashiria ujasiri, akili na ulinzi wa dini. Jina la saba, Sumaya. Maana ya jina hili, aliyeinuliwa au mwenye hekima. Sumaya binti Khayat alikuwa shahidi wa kwanza wa Uislamu. Jina hili linaonyesha uthibiti wa imani ya kujitolea kwa dini. Jina la nane, Amani. Maana ya jina hili, matumaini au ndoto. Jina hili linaashiria mtu mwenye matumaini makubwa, mwenye maono na anayependa amani. Jina la tisa, Rahma. Maana ya jina hili ni huruma au rehema. Jina hili linahusiana na sifa ya Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema. Linawakilisha tabia ya huruma na upendo. Namba 10, Noah. Jina hili lina maana nuru au mwanga. Jina hili linahusiana na mwanga wa uongozi na maarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jina hili linawakilisha mwangaza wa maisha ya hidaya. Jina la 11, Iman. Jina hili linamaanisha imani au kuamini. Jina hili linaonyesha nguvu za kiroho na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Jina la 12, Yasmin. Jina hili linamaanisha maua ya Yasmin. Yasmin linaashiria uzuri wa asili na harufu nzuri. Linawakilisha usafi wa roho. Jina la 13, Laila. Jina hili linamaanisha usiku au giza. Jina hili linaashiria siri ya uzuri wa usiku na uzuri wa tabia. Jina la 14, Safia. Jina hili linamaanisha mpendwa au chaguo bora. Safia binti Huyay alikuwa mmoja wa wake wa Mtume Muhammad. Jina hili linaashiria mtu aliyebarikiwa na mwenye nafasi ya kipekee. Jina la 15, Amira. Jina hili linamaanisha malkia, kiongozi wa kike. Jina hili linawakilisha hekima, mamlaka na tabia za uongozi. Jina la 16, Lakhaya. Maana ya jina hili ni kupanda juu au maendeleo. Lakhaya alikuwa binti wa Mtume Muhammad. Jina hili linaashiria ukuaji wa kiroho na kimaadili. Jina la 17, Salma. Maana ya jina hili amani au salama. Jina hili linaonyesha tabia ya mtu anayependa amani na usalama wa watu wengine. Jina la 19, Huda. Maana ya jina hili ni mwongozo au hidaya. Jina hili linawakilisha mwongozo wa Mwenyezi Mungu na watu wanaongoza wengine katika njia iliyo sahihi. Jina la 19, Muna. Maana ya jina hili matamanio au ndoto. Muna linaashiria matumaini au maono ya siku zijazo. Jina la 20, Lina. Maana ya jina hili mti laini wa tende au mpole. Jina hili linawakilisha upole, uzuri wa ndani na tabia nzuri. Jina la 21, Zara. Maana ya jina hili ua au mwangaza. Jina hili linaashiria uzuri wa asili na usafi wa roho. Pia lilikuwa ni sehemu ya jina la Fatma Zahara, binti wa Mtume Muhammad. Jina la 22, Najma. Jina hili lina maana ya nyota. Jina hili linaonyesha uzuri wa nyota na linaashiria mtu mwenye mwangaza wa kipekee katika maisha ya wengine. Jina la 23, Samira.
Maana ya jina hili ni rafiki wa mazungumzo au anayeburudisha. Samira linaashiria mtu anayefariji na mtu anayependa kushirikiana kwa upendo. Jina la 24, Jamira. Maana ya jina hili ni mzuri. Jina hili linawakilisha uzuri wa ndani na wa nje. Pia linaonyesha mtu mwenye tabia njema na heshima. Jina la 25. Maana ya jina hili ni mfariji au mwokozi. Asia binti Muzahim alikuwa mke wa Firauni na mmoja wa wanawake wanne bora waliotajwa na Mtume Muhammad. Jina la 26, Luda. Maana ya jina hili mti wa maziwa wa Kiarabu au harufu nzuri. Jina hili linawakilisha upole na utamu wa tabia. Jina la 27, Munira. Maana ya jina hili ni mwenye kutoa nuru. Jina hili linahusiana na mtu mwenye mwanga wa kiroho na maarifa ya kusaidia wengine. Jina la 28, Shifa. Maana ya jina hili ni uponyaji. Jina hili linahusiana na huruma, uponyaji wa kihisia na ukimwili, na mtu mwenye tabia ya kusaidia wengine. Jina la 29, Arwa. Maana ya jina hili ni mnyama mzuri. Arwa linaashiria uzuri wa asili, nguvu na ukarimu. Jina la 30, Tasnim. Maana ya jina hili ni chemchemu ya maji ya peponi. Jina hili linatokana na Quran na linaashiria furaha ya kiroho na baraka. Jina la 31, Nabira. Maana ya jina hili ni mkarimu au mwenye asili bora. Jina hili linaashiria heshima, utu na tabia njema. Jina la 32, Rania. Maana ya jina hili ni mtu aliyetulia. Jina hili linahusiana na mtu aliyevutia kwa tabia njema na anayezingatia maisha kwa upendo. Jina la 33, Ibtisam. Maana ya jina hili ni tabasamu. Jina hili linaashiria furaha, upendo na mtu anayewatia moyo wengine. Jina la 34, Sanaa. Maana ya jina hili ni sifa au pongezi. Jina hili linaashiria au linaonyesha mtu anayesifiwa kwa tabia njema na mafanikio. Jina la 35, Bushra. Maana ya jina hili ni habari njema. Jina hili linaashiria mtu anayesifika kwa tabia njema na furaha kwa wengine. Jina la 36, Farida. Maana ya jina hili ni wa kipekee au wa pekee. Jina hili linawakilisha mtu wa kipekee kwa maadili, vipawa na tabia njema. Jina la 37, Laila. Maana ya jina hili ni usiku mzuri au giza lenye utulivu. Jina hili linawakilisha uzuri wa usiku na utulivu wa ndani wa mtu. Jina la 38, Safa. Maana ya jina hili ni usafi au uwazi. Jina hili linahusiana na Safa, moja ya vilima viwili vya kihistoria vilivyotajwa katika ibada ya Hajj, likiwakilisha usafi wa moyo na nia njema. Jina la 39, Wafa. Maana ya jina hili ni uaminifu au uadilifu. Jina hili linaashiria mtu mwaminifu na mwenye dhamira safi. Jina la 40, Hania. Maana ya jina hili ni mwenye furaha au baraka. Jina hili linaonyesha mtu anayependa amani na anayefanya wengine wawe na furaha. Jina la 41, Amal. Maana ya jina hili ni matumaini. Jina hili linaonyesha mtu mwenye matumaini na anayeleta furaha kwa wengine. Jina la 42, Zubaida. Maana ya jina hili ni bora au arisi. Jina hili linatokana na Zubaida binti Jafar, mke wa Arifa Harun al-Rashid, aliyejulikana kwa ukarimu na msaada kwa jamii. Jina la 43, Rufaida. Maana ya jina hili ni msaada au huruma. Rufaida al-Asmila alikuwa muuguzi wa mwanzo katika historia ya Uislamu. Alijulikana kwa huruma na huduma zake za matibabu. Jina la 44, Isra. Maana ya jina hili ni safari ya usiku. Jina hili linatokana na Isra wal Miraj, safari ya kiroho ya Mtume Muhammad. Linahusiana na utukufu na uongofu wa kiroho. Jina la 45, Marwa. Maana ya jina hili ni jiwe la mkaa au nguvu. Marwa ni jina la kilima kilichotumika katika ibada ya Hajj, likiwakilisha imani thabiti na uvumilivu. 46, Nur Lahin. Maana ya jina hili ni mwanga wa macho. Jina hili linahusiana na furaha ya kipekee inatokana katika upendo na baraka. Jina la 47, Jana. Maana ya jina hili ni bustani au pepo. Jina hili linaonyesha neema, Furaha ya milele na uzuri wa kiroho. Jina la 48, Sara. Maana ya jina hili ni bibi au furaha. Sara alikuwa ni mke wa Nabii Ibrahim. Jina hili linahusiana na uzuri wa maisha na furaha ya familia. Jina la 49, Hiba. Maana ya jina hili ni zawadi. Jina hili linaonyesha mtu aliyechukuliwa kama baraka na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jina la 50, Temera. Maana ya jina hili ni uzuri wa tabia na sura. Jina hili linaonyesha mtu mwenye sura ya kupendeza na tabia njema. Jina la 51, Afra. Maana ya jina hili ni busu ya peponi au dunia nyeupe. Linahusiana na usafi wa moyo, amani na furaha. Jina la 52, Malka. Maana ya jina hili ni malkia au kiongozi wa kifalme. Jina hili linawakilisha heshima, mamlaka pamoja na hadhi. Jina la 52, Sarwa. Maana ya jina hili ni faraja au burudisho. Jina hili linahusiana na mtu anayewafariji wengine na kuleta furaha. Jina la 54, Hanan. Maana ya jina hili ni huruma au upendo wa kina. Linahusiana na mtu mwenye huruma kubwa na upendo wa kweli kwa wengine. Jina la 55, Anisa. Maana ya jina hili ni rafiki wa karibu anayefariji. Jina hili linahusiana na mtu anayependwa kwa tabia zake za urafiki. Jina la 56, Maha. Maana ya jina hili ni paka mweupe mwenye macho makubwa. Jina hili linawakilisha uzuri wa kipekee na mtazamo wa kuvutia. Jina la 57, Lubaina. Maana ya jina hili ni mwanamke mtiifu au anayeelewa. Jina hili linahusiana na tabia njema ya kujitolea kwa wengine. Jina la 58, Zubaida. Maana ya jina hili ni almasi au bora zaidi. Jina hili linaashiria uzuri wa kipekee na thamani kubwa. Jina la 59, Shaista. Maana ya jina hili mtu mwenye nidhamu na adabu. Jina hili linawakilisha mtu mwenye tabia nzuri na anayeheshimika. Jina la 60, Nasrin. Maana ya jina hili ni ua la waridi. Jina hili linaonyesha uzuri na tabia ya kike inayovutia.
Jina la 61, Luxia. Maana ya jina hili: mashavu yenye rangi ya uwaridi. Jina hili linawakilisha uzuri wa asili na heshima. Jina la 62, Sofia. Jina hili lina maana mpendwa au wa kipekee. Sofia linaonyesha upendo na heshima. 63. Mahadben. Maana ya jina hili ni uso wenye kung'aa au mwanga wa uso. Jina hili linahusiana na mtu mwenye nuru ya kipekee. 64. Farah. Maana ya jina hili ni furaha au shangwe. Linahusiana na mtu anayewaletea wengine furaha na matumaini. 65. Samera. Maana ya jina hili ni rafiki wa usiku au mwenye kupendeza. Jina hili linawakilisha mtu mwenye utulivu na anayefariji. 66. Zara. Jina hili lina maana maua au mwangaza wa asili. Jina hili linahusianisha na uzuri wa asili na tabia nzuri. 67. Adina. Maana ya jina hili ni mtu mwenye tabia njema na mtiifu. Jina hili linahusiana na mtu mwenye heshima na anayefuata maadili. 68. Meher. Maana ya jina hili mwanga wa jua au huruma. Linahusiana na upendo wa asili na ukarimu. 69. Basma. Maana ya jina hili ni tabasamu. Jina hili linahusianisha na mtu anayefanya wengine wawe na furaha. 70. Laiba. Maana ya jina hili ni malaika wa peponi. Jina hili linawakilisha utakatifu na uzuri wa kipekee. 71. Amarina. Maana ya jina hili ni matumaini yasiyokoma. Jina hili linaonyesha mtu mwenye matumaini na maono ya siku zijazo. 72. Naima. Maana ya jina hili ni baraka au maisha mazuri. Jina hili linahusiana na neema za Mungu na furaha ya maisha. 73. Mariha. Maana ya jina hili ni mweupe, mweupe wa rangi au wa kung'aa. Linahusiana na tabia za upole na uzuri wa kipekee. 74. Afifa. Maana ya jina hili mwenye hekima na mcha Mungu. Jina hili linaonyesha mtu anayejiheshimu na anayejitahidi kuwa mwenye maadili. 75. Labiha. Maana ya jina hili ni msichana wa nne au chemichemi. Jina hili linahusiana na uzuri wa maisha na utulivu wa kiroho.
76. Najwa. Maana ya jina hili siri au mazungumzo ya karibu. Jina hili linahusiana na mtu mwenye uaminifu na anayehifadhi siri. 77. Tuba. Maana ya jina hili ni paradise au majuto ya kweli. Jina hili linaonyesha mtu anayejitahidi kupata baraka za Mungu. 78. Duha. Maana ya jina hili ni maombi au sala. Jina hili linahusiana na imani thabiti na uhusiano wa karibu na Mungu. 79. Lazia. Maana ya jina hili mwenye kuridhika. Jina hili linaonyesha mtu anayekubali kila hali kwa moyo wa furaha. 80. Sama. Maana ya jina hili ni nuru au mwangaza wa heshima. Jina hili linaonyesha tabia ya kipekee ya mtu anayependwa. 81. Sabiha. Maana ya jina hili ni mrembo wa asubuhi. Jina hili linaonyesha uzuri wa mwanzo mpya na matumaini. 82. Karima. Maana ya jina hili ni neno au msemaji. Jina hili linaonyesha hekima na uwezo wa kuwashawishi wengine kwa maneno. 83. Alia. Maana ya jina hili ni mwenye cheo cha juu na aliyeinuliwa. Jina hili linahusiana na mtu anayeheshimika sana kwa maadili. 84. Gulza. Maana ya jina hili ni bustani ya maua. Jina hili linaonyesha uzuri na upendo wa asili. Jina la 85. Rihana. Maana ya jina hili ni uzuri au mmea ya harufu nzuri. Jina hili linaonyesha upendo na uzuri wa maisha mazuri. 86. Nouran. Maana ya jina hili mwangaza wa kiroho. Jina hili linahusiana na mtu mwenye mwanga wa kiroho unaoongoza wengine. 87. Nashda. Maana ya jina hili ni wimbo wa furaha. Jina hili linaonyesha mtu anayefariji kwa tabia zake za furaha. 88. Inaya. Maana ya jina hili ni utunzaji au ulinzi. Jina hili linaonyesha mtu anayejali wengine kwa huruma. 89. Janat. Maana ya jina hili ni bustani au pepo. Jina hili linahusiana na uzuri wa milele na furaha. 90. Amar. Maana ya jina hili ni tumaini. Jina hili linahusiana na matumaini makubwa katika maisha. 91. Sirin. Maana ya jina hili ni utulivu au furaha. Jina hili linaonyesha mtu mwenye tabia nzuri na anayeleta furaha. 92.
Ikla. Maana ya jina hili, soma au elimu. Jina hili linahusiana na maarifa na uelewa wa dini. 93. Adira. Maana ya jina hili, mwadilifu au mwenye usawa. Jina hili linahusiana na tabia ya haki na uaminifu. 98. Liana. Maana ya jina hili, uhalisi au wema. Jina hili linaonyesha mtu mwenye huruma na anayewafanya wengine wajisikie vizuri. 95. Yumna. Jina hili lina maana ya baraka au mkono wa kulia. Jina hili linahusiana na furaha na baraka. 96. Mashla. Maana ya jina hili ni taa au mwanga wa mwongozo. Jina hili linawakilisha mtu anayetoa mwanga wa matumaini kwa wengine. 97. Asma. Maana ya jina hili ni majina ya heshima au yaliyo juu. Jina hili linaonyesha heshima na ukuu.